Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Nataka nikwambie kwamba ukiota ndoto hizi 10, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni moto. Wewe una Roho Mtakatifu hatari kuliko kawaida. Kuna watu wengi hapa duniani wamebeba uwepo mkubwa wa Mungu ila hawajui. Leo ukiota ndoto hizi usijione kawaida, zidi kumtukuza Mungu maisha yako yote. Cha kwanza, unapoota adui hawezi kukuumiza wala kukutesa wala kukushinda. Labda ulikuwa kwenye mashindano au ulikuwa unapambana naye au alikuwa na mpango wa kukuangamiza, hawezi. Unamuona mchana kweupe kwenye ndoto na hawezi akakufanya chochote. Jua wewe una Mungu kuliko kawaida. Lakini tisa, unapoota mtu mwovu au mchawi hajakuona, ni kama umejificha, amekupita tu hajakuona, jua una Mungu. Inawezekana alipita na bunduki, silaha, au ni mchawi unamwona kwenye ndoto, lakini umeshangaa hajakuona na amekupita, au ukajificha hajakuona, basi jua ni Mungu wako, ni Mungu mkuu. Lakini cha tatu, unashangaa unaona ukipaa juu sana. Unapoota ukipaa juu sana, hiyo ni ishara kwamba wewe si mtu wa kawaida, umeyashinda mambo ya dunia. Mungu amekuinua na amekupa kipawa kikubwa zaidi. Lakini kitu cha tatu, amini, kitu cha nne, unapoota ukiwaua wanyama hatari, kwa mfano nyoka, simba, hata wanyama tofauti tofauti, lakini au muda mwingine wale wanyama hawawezi wakakudhuru kwa namna yote. Hiyo ni ishara kubwa sana ya kimungu. Lakini tano, unapoota mtu hawezi kukuchoma au kukutoboa au kukufanyia kitu kibaya. Inawezekana alikuwa na kisu, alikuwa na chupa, alikuwa na mkuki, alikuwa na kitu chochote cha ncha kali, na alikuwa analenga kukuumiza au kukutesa au kukuumiza, lakini ameshindwa. Hiyo ni ishara ya ushindi kwamba Mungu wako yuko vizuri mno kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kitu cha sita, unapoota huwezi kudhuriwa na adui. Adui aweza akakufanya chochote, aweza akakuumiza kwa lolote, au unaweza ushangae ni mnyama yeyote, hawezi akakudhuru kwa namna yoyote. Jua wewe una ulinzi mkubwa. Lakini saba, unapoota moto umekuzingira, moto unawaka kama umekuzingira kama duara, lakini haukuchomi, au simba umekuzingira lakini hawakudhuru, hiyo ni ishara ya kuzingirwa na uwepo wa Mungu. Lakini kitu cha tano, amini, kitu cha nane ni unapoota umejificha. Unapoota umejificha au malaika wa Bwana wamekuzingira, au unapoota unaomba. Hizo ndoto zote ni ishara ya wazi kwamba Mungu wako yuko upande wako na anahitaji kukulinda na kubariki na kukufanikisha na kukustawisha. Na maana hakuna giza linaloweza kushinda kwa jina la Yesu. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.